Very good morning to you and welcome back. This is Beyond the Headlines, where we break down matters that affect our country, that is politics, education, health sector, the economy. This is where we break down in detail. So you want to have an understanding of what has been happening in our country in details, this is the right place. Ukiangalia tuko na Bwana Kimotho. Bwana Kimotho, welcome back.
Hey, thank you.
Uko salama?
Kwa salama kabisa.
And now tumesema hapa ni tuna break down what has been happening, because a lot has been happening in our country, but watu hawana a real understanding of what is happening.
Yes. Yes.
Tuko hapa juu yao.
Yeah, so we are here. We are just also want to say thank you for our viewers. Na karibuni sana. Let us dive and see now some of the main issues ambazo zimekuwa zikiendelea pale. And kumekuwa na a very interesting thing ambayo ilifanyika pale High Court. Na the High Court ilikuwa inajaribu kutoa the guidance ya mambo ya early campaigns. Na kuna ile that is some of the views walikuwa nayo, kwa sababu kumeonekana that is after campaign, tukishamaliza election, tukikaa kidogo, after one year campaign zinaanza. So kuna ile guidance ambazo that is waliweza kutoa ya kuweza kutupatia on how now we should be dealing with things. Yes.
Okay, now can you say the campaign never ends, Mr. Kimotho? Because people are saying out there that every rally, every tour that the president is making feels like the 2022 campaign elections. Can you say that is true?
Unajua, I think now we need more guidance, eh? Because now unajua sana the government wakati wanafanya movement zao na wanafanya zile rally zao, hawa wanasema wanaenda kufanya public awareness to the people, kuweza kuonesha yale mambo wamefanya, na pia at the same time wanaenda kulaunch some of the project. Na pia kama vile deputy president, na maybe kuna wakati alikuwa anaenda mahali anapatia wana bodaboda 50,000, 100,000, akasema ni hiyo ni program ambao wako nayo that is wanaweza kuletea wananchi pale. So I think kulingana na hii decision, we need now to maybe to define some of the roles ambazo zinafaa vizuri, because tumekuwa tukiona that is especially now in the previous government, the CS hawakuwa wanakuwa engaged na politics. Politics imeachiwa nao wale ambao wamekuwa that is directly that is elected, waweze kufanya haya yote. But tukiangalia tu ni akina nani hao wametrigger ndio campaign, early campaigns zikaanza.
Because the second one, I was checking out something on social media, and now they're saying this is like a movie, kuna plot. They're saying still in campaign mode and now selling that is the hustler government. Every rally feels like 2022 never ended. And now they're saying now the movie is playing. Development tours, church fundraisers, youth empowerment promises, and bottom-up delivery check-ins. And now the recent episodes zimekuwa, they're saying Mount Kenya loyalty tour, tumeona the president ameenda huko, ame launch some of the projects. Then we have the digital superhighway yenye watu wanangoja. And then they're saying the cost of living talk show, it is sponsored by Hustler Funds.
So that's why ukiangalia all those activities, kuna kile kitu ambacho kina trigger watu waanze, ndio ikuwe termed as early campaigns already zishaanza. Ukiangalia pia kuna ile expectation ambayo watu wamekuwa wako nayo, and pia kuna time frame, because now pia now the government is now to move with speed, because pia time now pia inaenda ikielapse kila siku ya kuweza kutimiza yale mambo ambayo waliweza kufanya. But tukumbuke pia hizi early campaigns zilianza wakati pia tuliona that is the president akiweza kugang up the opposition. Yeah, aliweza kuchukua part of the opposition. Wakati sasa alichukua chama cha ODM, akaweza wakafanya mkataba. So hii ikafanya the other people wakakuwa so much with more fury, sababu umekuja umetenganisha vile ambavyo walikuwa wamefanya nini, walikuwa wamejipanga. Na pia kumbuke pia the impeachment nayo ya the former deputy president pia nayo imechangia sana.
Aitwa DCP, Mr. Kimotho. So I say, yeah, say the DCP, yeah.
DCP party leader. Yes, but he still bado kuna hiyo title ya the former deputy president.
Yes.
Wakati walianza impeachment, politics ilianza from there, because now the way now that issue was handled, ilikuwa handled politically. So lazima kukuwa na hiyo movement ya wale ambao walikuwa na support the former deputy president, na pia wakati alikuja nao sasa akaweza kugang up now the opposition wa kuja upande wao, that is our government. Pia kuna wale pia nao bado wamebaki. So ukiangalia politics bado ina revolve around the way we see them making their speeches, the way now they are able now, hata kama kuna hizo development ambazo wanaweza kuzifanya, the way now wanazilay out politically.
Okay.
Yes.
But probably, Mr. Kimotho, we can say they're not campaigning, they're fulfilling the promises.
Yeah, so kuna that is kuna Ile hiyo tunaweza ita that is the defense ambao wako nao from their side, eh?
They're defending themselves.
Yes, yeah, because now sasa kama kuna hizo movement ambazo president amekuwa akienda anasema the development and so forth, kuna hizo pia the meetings ambao amekuwa akifanya pale State House. So sometimes pia unajua pia hao ndio wako na ile leeway ya kuweza kufanya hiyo. So unakuta nao wale wako opposition kwa sababu hawana hiyo capability, that's why nao pia nao wanajaribu now to gather themselves in their own in various meeting ambazo ziko pale. Na pia I think pia the High Court also now needs to define how to nini ku isolate the politics na pia development, na pia development italetwaje kwa watu bila kuinvolve politics pale, because around the way lazima tu bado italetwa tu pale.
Politics, yeah, that's true.
So kuna hiyo bado we need more interpretation to that, because I would wish kama kunaweza kuwa after that is election kuna kuwa so much peaceful development zinaweza kufanya. Then sasa ikifikia that is maybe one year now to the election, sasa campaign mode inafunguliwa pale, although it is there, but unajua sana nao pia kuna the effect ambayo pia imetuzuia mambo ya IEBC, because kuna sheria ambayo iko saizi, kama saizi you cannot just huwezi tengeneza poster useme ni poster yako ukuwe elected saizi publish pale. Kuna zile sheria ambazo bado zinakuwa pale entitled now to the IEBC, but because pia hatuna IEBC ya kuweza kufanya hiyo, kuweza kuangalia haya mambo, that's why unaona kuna loophole ambayo iko pale.
Yeah, and talking of campaign, Mr. Kimotho, tumeona the DCP ni kama pia yeye amejiinvolve na mambo ya campaign because sasa anaitwa the king of the mountain. That is his name, but there's still, it seems like there is a division side. Tumeona leaders wengine wa Mount Kenya wakimuunga, that is the president na the deputy president. We don't know what will happen because unajua it felt like the Mount Kenya belonged so much, belonged to the, that is the DCP.
Yes.
What is happening?
It is called a political vehicle because ni vile utaenda stage, eh? Utakuta kuna different vehicles. Unaona kuna mtu ataangalia sema hii sitaki kwenda nayo, hii nataka kwenda nayo. Kuna mwingine atasema acha niingie hii kwa sababu ya zile pesa ambazo niko nazo, hii ndio itaweza kuni accommodate. Kuna yule atasema acha niingie kwa hii shuttle, ninataka niende nikiwa na comfort. Kuna mwingine ataamua calculate hii distance, one ninatakikana kwa haraka, amue kuenda kwa lighter, that is ndege pale. Kuna mwingine ataona na capability haraka haraka achukue chopa yake na akimbie pale. So it all now depends with the political vehicle ambao watu wameweza kuangalia, because kuna bado watu bado wanataka kuimplement that is the agenda of the government of the day. Kuna wale watu ambao wako upande wa opposition, kuna wale watu bado ni kama tu vile kwa hii broad based government tumekuwa tukiona kuna wale ambao wana support, kuna wale bado wa support. So it all now depends with that is a personal political decision ambayo mtu ataamua kujoin ni gari gani hii ambayo ninaona mimi nitaweza kumove nayo, considering vile ground inasema.
The ground inasema, but Mr. Kimotho, ati watu walikuwa wanasema kwa social media that is the current role yenye the DCP anafanya sahi ni bodyguard wa the president, but also silently campaigning for 2032.
Unajua kila mtu ako na calculation move, eh? Na unajua in politics, one thing ambayo inakuwa funny na politics, hata ukianguka you pick up very fast na unaangalia the possibilities, chances and so many options that are there. So lazima mtu ajipange. Yeah, lazima yeye ajipange because already yeye unajua kufika position ya the deputy president is one of the high rank position.
Yeah, sure.
So lazima pia na yeye aanze kumaintain, lazima pia na yeye maybe aanze kuangalia the availability option ambazo ziko pale. Tena si mbaya mtu kujipanga. But the issue is that we also need guidance on how now to be able to do that, because wakati early campaigns inaanza, unakuta kuna some of the service delivery maybe saa zingine zitakuwa delayed because kuna ile that is watu wata put more emphasis on some of the project, maybe zingine hazina priority, na pengine kuna more emphasis wangeweza kuwekelea kwa mambo mengine. So we need guidance on how to deal with things, because hatuwezi kuwa na too much politics each and every time.
Because tunaona mpaka Kalonzo Musyoka sahi, sijui yake tuite season 99. Sijui tuite season 99 because he said that I've supported Baba 3 times, now it is my turn, it is my season.
One thing ambayo ni funny na politics, don't just wait for it to be delivered to you.
Yes.
What do you do?
You have to go and fight for it.
Okay, so that is what they're doing?
He has to go and fight for it. It is not an assurance that ali support ule, so he is supposed to be supported. Now he should now go to the ground. He should now go and fight for it politically. Make sure that kuna ile emphasis ambayo iko pale. Unajua in politics ile kitu inakuwa determinant factor, what do you have? So yeye ako na chama yake, so he should do more grassroots to his party, just like what now the former prime minister amekuwa akifanya grassroots levels kule, chama chake kinakuwa na wafuasi wengi, kunakuwa na so many that is elective positions ziko pale. So he should now go and try now to find his position completely.
Martha Karua tumwambie aje? Because it feels like yake in the silent storm, because anafanya tu mambo kwa utaratibu, but she's preparing, that is for 2027.
We are very proud of the women leadership ambayo tumekuwa nayo. We have Martha Karua and we also have Charity Ngilu and so many others, especially kama saizi pia tuko na the female governors and so many female leaders ambao wako pale. Na the two ndio wamejaribu ku attempt the position now ya the presidency. So wa keep on moving, wanaoendelee na pia waweze pia kuangalia now the supporting structure and one day watatokea mahali ambapo wengi wamekuwa wakidesire kutokea.
Yeah, but you know the funny thing, even if they're not campaigning, everyone is on mics every day, on stage every day talking about something.
Unajua sasa, one thing is that if you don't talk as a politician, uta lose ile relevant aspect from the people.
Okay, so lazima uongee.
And na pia kuna watu, kuna wafuasi wako ambao wako wanakuangalia kila siku. So you need now to make sure wanakuona kila mahali, kwa sababu yule mtu ambaye ako Taita Taveta, mwingine ako Turkana, mwingine ako wapi, lazima akikuona pale anasema na ana believe na the ideology ambazo ziko nazo inampatia hope. So that's why unaona they are always trying out to make sure that every week wanaonekana wakifanya jambo fulani, wakiongea, just to give hope to their supporters. Yes.
Okay, away from politics, Mr. Kimotho, let's talk about social media, because I kitu inaendelea kwa social media, this is what it said: speak at your own risk.
Yes.
What do you have to say about that? Because you know, social media, Mr. Kimotho, is a place that the young people, that the youth activists, bloggers, influencers, now they drive even the national conversation even more than that is the mainstream media. What do you have to say about that?
Nimekuwa nikiona kuna so many issues na so many statement. Nimekuwa nikiona kuna others ambayo inasema let the young people use their social media very well. Na unajua we need now to understand the seasons where we are. Ni season gani ambayo tuko nayo? Because sahii sasa social media ndio one of the key aspect ambayo inatumika sana. So what do we do? How do we deal with it? That's why unaona kuna issues ambayo tunapatana nazo, because kuna watu ambao that is mambo ya technology iliwapata on the move. Most of 90% ya Gen Z wamelelewa na bit of this technology, so they are well conversant with this technology, wanaielewa, wanaiunderstand vizuri. So how do we now come and try now to use it? Because tuliona as one of the tool ambayo ilitumika even arranging the demonstration ambayo tulikuwa tuliona nazo, that is last year. The mindset aspect ilikuwa trying to see ni watu wagani wanapatana mahali fulani kupanga, na hawakupata na physically wakuwa wanawapata, but in their social media platform arrangement walikuwa wanapatana pale and everything was being arranged.
Yeah, it's true.
So what it tells you is that kuna a bigger percentage ya watu ambao wanatumia social media. So how do we utilize it? How do we make sure that we make good use of it? And it is very unfortunate because kuna wale wengine wanajaribu kutumia vizuri but wanakuwa criticized. Kama sasa that is one of the blog ambayo ilikuwa inaitwa Njeri mwenye alitengeneza website, watu wakuja wafanye public participation, because si watu wengi wanaweza jifikisha pale physically. Kuna wengine wako very busy, kuna mwingine anaona wacha nitoe maoni yangu yaende pale, na the same thing ilikuwa inakuwa translated now to the you know inakuwa transmitted now to the parliament.
Yeah.
So ukiangalia social media ni kitu ambayo inaweza tumika vizuri, na pia at the same time ni kitu pia ambayo tumeona nao pia ikiscare our security sector, because pia nao wamekuwa scared na hii issue, because kama the issue ambayo that is ya huyu kijana ambayo aliaga, that is Albert Ojwang, ni kitu ambayo ilihusiana na social media, kwa sababu ni kitu alichukua article mahali and everything kulingana na vile ambao wanasema.
Albert. Yeah.
So ukiangalia hii mambo ni kitu ambayo inafaa iangalie vizuri sana, because pia kuna zile sheria ambazo wanasema sijui cyber crime and everything.
Zimeelezewa vizuri kwa watu, zimekuwa pale, because social media ni kitu ambayo ikitumika vizuri inasaidia sana.
Because they're saying that social media ina shape opinions, but from the political leaders and the rest wenye wanakataa hii maneno, anasema they are embarrassing leaders and demanding for accountability. Are leaders being embarrassed, Mr. Kimotho?
Yes, indeed. Yes, indeed they are, kwa sababu kama saizi social media, that is inatoa kila kitu na ina spread the information very fast, na it is one of the easily accessible and very fast information tool ambayo iko pale. So that's why unakuta some of the leaders bado wanakuwa intimidated nayo, some of the people kwa sababu bado hawajaweza kuelewa. Na unajua pia watu wengi wamekuwa wakifanya mambo wakijificha, but social media inakuanika openly na pia inatoa some of the evidence, because ukiangalia sasa kama hizi even the government promises ambazo ziko pale, they are there in the social media. Hata saizi ukienda tu Google utaangalia yale ambayo yako pale, utaangalia mtu fulani alisema nini. And that's why sometimes inakuwa surprisingly unakuta some of the leaders leo anakana si kusema, and then kesho, hata si kesho, within seconds the same clip ya kile amekana inatolewa, ya na ni yeye tu mwenyewe aliweza kufanya nini, aliweza kuiongea. So we can see that so many people have been intimidated by it, but ni ile tu maybe hawajaweza kuielewa kama inaweza tumika in the right way. Yes.
Because you know what is happening to bloggers, whistleblowers, those people who are outspoken, Mr. Kimotho. Number one, they are abducted by unknown people, ama pia polisi wanawachukua, Mr. Kimotho.
Yes.
They are arrested, wanaambiwa charges like that is cyberbullying, causing alarm, ama the misuse of gadgets zenye wako nazo. Ni wengine wanakuwa threatened or intimidated. So where are we heading as a country, you know?
Because unajua it is also one of the tool of trying to express ourselves, because unajua sana social media pia vile ambavyo inatumika, it is one of the easiest and also the cheapest way of communicating, because watu wengi wako na the smartphone na pia the internet size iko almost in so many that is the corners of our nation. So unakumbuka pia social media ni kitu ambayo inatumika locally na pia internationally. So I think kuna ile tu civic awareness ambayo inafaa ipelekwe pale. I remember pia hata wakati now the former regime walikuwa wanajaribu kuleta mambo ya kufanya digital in each and every department, kulikuwa na so many criticism ambazo zilikuwa pale na watu wengi hawakutaka, na wale ambao hawakutaka ni kwa sababu pengine wengine kuna kitu walikuwa wanaficha, kwa wengine hawakuwa wanaweza kuelewa. But sasa hizi sasa tukienda pale hata kwa Huduma Center, hata saizi hata uende online, mambo na eCitizen, it becomes very easy for you. There are some of the services you can just unaweza zifanya hata kwa simu bila kwenda pale. Na kuna some of the services ingekubidi utumie, they are free services, but inakubidi utoke hapo uende hadi Nairobi.
Yeah, sure.
It is a free service, but unaona kuna ile cost ambayo imetumia pale ya time na pia transportation, but the same service unaweza ipata pia ukiwa kwa simu ama ukiwa locally in a cyber cafe mahali uko. So social media, it is one of the thing ikitumika vizuri, na pia more education should be enhanced to our leaders, to our security forces and even to the ile generation, sijui mnaita aje ile, kuna generation fulani ambayo kuna jina ni alpha.
Alpha ama gani?
Kuna generation ambayo that is wanajaribu nao kukua advanced na the issue of social media. Tena at the same time we should also make sure that social media is used correctly and well. Yes.
Yeah, so and on matters to do with social media, can you say that even the leaders should embrace social media, Mr. Kimotho, and understand that we are in a digital era and agree, wakubali the young people to use social media as a way of keeping them in check?
Yeah, they should. Because even tukiangalia pale kwa parliament, unaona pia wako na ile gadgets ambazo wamepatiwa pale ziko digitalized. Siku hizi hata kuna biometric ambayo ukiingia pale, si ile mambo ya kushinda sijui tunataka tuangalie nani alikuwa, wana log tu in tu, ukiekelea kidole yako una log in, unajulikana leo huko leo hukuwa, kama kuna zile issues. Hata wakati tunaona kwa voting zikiendelea, tunaona zikifanyika pale. So it is a high time that even the leaders now should be able now to embrace all this in all corners. Yeah, and that's why ukiangalia sasa, unajua pia inarahisisha kazi, because ukiwa pale you can do so many things, you can be able, and especially kuna one of the leader ambayo that is kuna governor wa Murang'a tumeona that is akitumia mambo ya social media and everything now that just to make sure kuna ile efficiency now to his county. So we have seen it, and if ikitatumika vizuri itatusaidia sana.
Okay.
Yes.
Because I can see kuna kitu yasema hapa, Mr. Kimotho, what they do, they can do, educate a people, silence protects the abuser and not the abused.
Yes.
Yeah, that is what is happening.
Yeah.
So na pia unajua that's why tunasema that is, unajua lazima tuangalie zile nyakati zenye tuko saizi. So what ni tool gani ambayo inatumika saizi? So how should we use it well? How should we utilize it correctly? And pia zile guidance ambazo zinafaa ziletwe just to ensure that we have better efficiency of services delivery.
Okay.
Yes.
We have 1 minute. A question for you, Mr. Kimotho. I do feel like we're going to live in the Vision 2030 with what is happening.
We are still in the pathway. Yeah, we are still in the pathway, and during the pathway unapatana kuna mahali kuna shimo iko pale kidogo, unapatana kuna thorns ambazo ziko pale, mnazitoa, mnakanyanga zingine, mna proceed pole pole. During that pathway kuna a lot of challenges ambazo zitapatikana pale. So we really believe that we are still on track and kuna challenges ambazo ziko pale, and according now consideration now to the Vision 2030, at least now we are really trying. We are really trying. That's why tunasema even to this vision, for it to be accomplished, we must maybe accept the situation the way they are and the season that we are in.
Wow.
Yes.
Thank you so much, Mr. Kimotho, for being part of this segment.
Yes.
And for our viewers, thank you so much for tuning in for this amazing segment that is Beyond the Headlines. So we make sure that we break down the details on the matters that affect our country, that is education, politics, health, and other sectors. Thank you so, so much for tuning in. I'm Angela Kabeto. We had an amazing time breaking down matters that have been affecting our country, that is politics. Leo tumeangalia politics and social media. Till